Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Dua udkhulil mayyiti alqabra, dua ya kumuingiza maiti kabrini. Dua ya kumuingiza maiti kabrini ni bismillahi wa ala sunnati rasulillahi au ala millati rasulillah. Kwa hivyo yeyote ambaye ameshuka kaburini anaiweka maiti kwenye mwanandani, basi anapaswa kusoma bismillahi wa ala sunnati rasulillahi au bismillahi wa ala millati rasulillahi. Hiyo ndio sunna iliyothibiti ya kumwingiza maiti katika kaburi, na imekuja hadithi katika Ahkamul Janaiz, almayitu idha wudhi'a fi qabrihi, maiti anapowekwa katika kaburi lake, faliyaquli alladhina yadhaunahu, waseme wale ambao wanamweka, hina yudhau fi lahdi, pindi wanapomweka katika mwanandani, waseme wanaomweka bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi. Bismillahi, kwa jina la Allah, wa billahi, na kwa ajili ya Allah, wa ala millati rasulillah, na juu ya mila ya mjumbe wa Allah. Haya ndiyo maneno wanapaswa kusema wanaomweka maiti kwenye mwanandani. Lakini imekuja pia katika Sahih Ibn Majah, bismillahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillah. Bismillahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillahi. Bismillahi, kwa jina la Allah, wa fi sabilillahi, katika njia ya Allah, wa ala millati rasulillahi, na juu ya mila ya mjumbe wa Allah. Kwa hivyo moja ya matatu haya ndiyo maneno ama ndiyo dua ya kumwombea, ya kusema mtu ambaye au wale ambao wanamuweka kwenye mwanandani maiti. Bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, au bismillahi wa ala millati rasulillahi, au bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillahi, au bismillahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillahi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.